Haya, sasa ndipo hapa, sasa ndipo hapa, sasa ndipo hapa. Hili ndio bahari ya Hindi huku karibu Lamu. Tunashukuru Mungu kwa kutufikisha hapa. Karibu. Kama vile mnajua, Biblia inasema ya kwamba Mungu ameweka mpaka ya kuzuilia bahari kama mchanga. Hapa tunaona hii mchanga iko hapa, na hii ndio mpaka ambayo imezuilia hii bahari kufika kule kwingine, haiwezi kapita hapa. Sasa tunaarifiwa ya kwamba wale ambao tuko nao hapa wenyeji wa huku, ya kwamba sasa bahari hii inaweza kuja na ifike hapa tuliposimama saa hii. Lakini masaa haya ni kuondoka, inaondoka inaenda pande ile, itarudi pande hii wakati mwingine. Na naona kule ambako tumetoka kule na mlima ingine iko hapo, na ni mlima ya mchanga. Kwa hivyo hii mlima nafikiri ndio imeandikwa vizuri katika Biblia, kwa sababu hiyo mlima, hii maji hata ikikuja na nguvu ya namna gani, kulingana na mahali ambako tumeingilia, ni kuonyesha ya kwamba hii maji haiwezi ikapita hiyo mlima. Kwa hivyo taendelea kukuarifu mambo mengi kulingana na vile ambavyo tumeona huku. Sema kweli ni kwamba kama tungelikuwa tunakuja kutembea, tungekuwa tunakaa huku, lakini sasa kile ambacho kimetuleta sio tu kutembea, ni mpaka kuhubiri Injili, na ndio maana hatuwezi tukakaa kwa muda mrefu sana huku baharini, maana kuna watu wanatungoja pale. Mungu amekuwa akifanya mambo makubwa, kuna watu wamepona, kuna watu ambao wameinuliwa. Mama mmoja jana alipona, niliona mguu yake ikikunjuka na ikawa salama. Kwa hivyo masaa ya saa 8, saa 9 tuna mkutano pale kanisani mahali kunaitwa Mpeketoni, ng'ambo hiyo ni kwa kichaka kichaka, huwezi elewa, lakini bado Mungu anatenda. Kuna Wakikuyu wengi, kuna Wakamba. Sasa tunafurahia. Mungu ni mwema, Bwana akawabariki sana na watende mema. Asantini sana, asanteni. Mara ya mwisho jionee bahari inaitwa Indian Ocean. Indian Ocean. This is a place. Nilitamani sana nifike huku siku moja, nilitamani sana. Sasa tuko saa hii. God bless you. God bless you.